Victoria, maybe.
Umeweka umerekodi kwenye iCloud, eh?
Okay.
Oh.
Somebody's recording.
Oh.
Amen.
Ni mimi, ni mimi nimepress recording.
Karibu.
Sawa.
Amen. Jamani, karibuni tena kwenye Bible study yetu ya verse by verse. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa, tunafurahia na kushangilia. Tunamshukuru for this beautiful day. Tumejiandaa kuja kula na kunywa kwa Bwana. Kwa hivyo tunamkaribisha dada Rebecca ambaye atatutake through katika Matthew chapter 24 na leo tunamalizia. Karibu dada Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Yeah, leo kutokana na technical issues hatutatumia PowerPoint. Kwa hiyo tutakuwa tu tunaendelea kama tulivyo. Mimi ninazo notes zangu lakini I cannot share with you. Yeah, kwa hiyo tutaanza kama tunavyojua kwamba sasa hivi tunaenda kufanya ile part ya mwisho ya Mathayo 24. Last week tumalizia mpaka verse 35. Part ya kwanza tuliangalia kwamba wanafunzi walimuuliza Yesu maswali na Yesu akawa anawajibu maswali na almost ameshajibu maswali yote, amebakiza swali la pili ambalo ni lini kurudi kwa Yesu, ambako ndio leo tunaenda kuangalia. Kama umemiss hayo somo la kwanza na la pili na la tatu na mengine yote yote yako katika YouTube channel yetu, unaweza ukaenda kuangalia. Lakini kwa leo tutaenda kuangalia kuanzia verse 36 mpaka pale mwisho. Amen. Kwa hiyo kwanza kabisa nimeigawa tu katika sehemu mbili. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni verse 36 mpaka 34, Sister 39, sorry. Sister Pamela, naomba unisomee 36 mpaka 39 please.
Amen. Amen.
Verse 36 mpaka 39.
Amen.
Amen.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa habari ya siku ile na saa, hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala Mwana, ila Baba peke yake. Kama ilivyokuwa wakati wa Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa maana siku zile kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka siku ile Noa alipoingia katika safina. Nao hawakujua lolote mpaka gharika lilipokuja ikawakumba wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa atakapokuja Mwana wa Adamu. Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo mi sina mengi, kwanza nakaribisha mchango wa watu, lakini tu clue ni kwamba tumeshaangalia ile part ya kwanza, tuliangalia ni kwamba ilikuwa ni second coming of Christ. Leo tunaangalia unyakuo. Kwa hiyo nani kubwa leo ni kuhusu unyakuo. Kwa hiyo nawakaribisheni katika hiyo mistari mitatu, kuna mafunuo gani ambayo mmeyapata? Mungu awabariki.
Amen. Jamani, karibuni sana kwenye this session. Ninaomba asante dada Kanana, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa opportunity nyingine. Kwanza nikianza kuangalia tu yani ukuu wa Mungu, unaona kwamba yeye tu anayejua kila kitu. Unaona hapa inakuwa ile revelation ukiangalia kwenye Deuteronomy 29:29 ambayo inasema the secret things are for God, and other things that are revealed to the children of men is for them so that they can know God. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinajulikana tu na Mungu peke yake, and this is one of them. Unaangalia ukuu wa Mungu unashangaa, unasema wow, Mungu, kila kitu kinachoandikwa katika haya maneno it's not just for a chance, ni kwa sababu Mungu ametaka tujue ukuu wake, kwamba kuna mambo ambayo yatatendeka, yeye tu atajua, hakuna mwingine. Even anasema even angels, even Jesus mwenyewe hajui siku hiyo ya kuja, atakuja kama thief. Asante, nataka nirudishe kwa wengine kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu atakuja kama mwizi, hakuna anayejua saa wala wakati. Ni kama vile tulivyokuwa tunasoma kuhusu ile the great banquet. Kwa hivyo inaonekana ni Bwana mwenye banquet peke yake, mwenye hafla ndio alikuwa anajua wakati. Kwa hivyo Baba ndio anayejua. Karibuni, naangalia mikono hapo, mkono mwingine nauona sana. Dada Rebecca, naomba uendelee please.
Amen, amen. Asante sana Sister Kanana na Sister Razia.
Kwa hiyo kama tulivyoona kwenye hiyo nani hapo ni kwamba Bwana Yesu mwenyewe anasema hiyo siku ni tofauti na vile tulivyoangalia kule kwenye kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili, Yesu alitoa clues akasema mkiona haya. Ndio maana tuliangalia last week mambo ya nani ya dhiki kuu, kwamba dhiki kuu itakapoisha, mtakapoona lile chukizo la uharibifu limesimama, mjue wokovu wenu umekaribia. Lakini kwenye ile siku, hiyo siku ya unyakuo haina. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba una uhakika kabisa hapa Yesu anachokiongelea sio kuja the second coming, he's talking about rapture. Na clue nzuri ambazo tunaweza tukaiona ni hiyo habari ya Nuhu ambayo Yesu hapa amezungumza, inasema itakuwa kama siku wakati wa Nuhu, alafu amezungumzia ya. Kwa hiyo kwanza tuiangalie kwanza kuangalia, tusome kitabu cha Wathesalonike. Sister Pamela again please, naomba unisomee Wathesalonike wa kwanza, ni sura ile ya, ngoja niangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7, no, mpaka 11 please. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Paul anaandika vizuri kuhusu hiyo siku ili tuweze kuelewa siku hiyo itakuwaje. Amen. Sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Sorry, nilikuwa nasoma peke yangu. Nitasoma Wathesalonike kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7 eh? Umesema wa kwanza mpaka wa 7?
Wa 11.
Mpaka wa 11.
Ah.
11.
Basi ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hatuna haja ya kuwaandikia, kwa kuwa mnajua vyema kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi ajapo usiku. Wakati watu wanaposema kuna amani na salama, maangamizi huwajia ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwanamke mwenye mimba, nao hakika hawatatoroka. Bali ninyi ndugu, hampo gizani, hata siku ile iwakute ghafla kama mwizi. Ninyi nyote ni wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wana wa giza wala wa usiku. Kwa hiyo basi, tusilale kama watu wengine walalavyo, bali tukeshe na kuwa na kiasi, kwa kuwa wote walalao hulala usiku na wale wale wao hulewa usiku. Lakini kwa kuwa sisi ni wana wa mchana, basi tuwe na kiasi, tukijivika imani na upendo kama dirii kifuani, na tutumaini letu la wokovu kama chepeo. Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana Yesu Kristu. Yeye alikufa kwa ajili yetu, ili hata kama tuko macho au tumelala, tupate kuishi pamoja naye. Kwa hiyo farijianeni na kujengana kama vile mnavyofanya sasa. Amen.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo kutokana na nani Paul jinsi alivyotuandikia, tunaona kabisa na yeye ana insist kwamba hiyo siku hamna mtu anaijua, na hiyo siku iko kama mwizi. Mbele hapo tutaona Bwana Yesu anavyoelezea vizuri, lakini vile vile anasema kwa wasiomwamini Mungu, hiyo ndio siku yao ya uharibifu. Alafu kwa watu wasiomwamini Mungu wenyewe inakuwa ndio kama mwizi kwao, lakini sisi kwa vile tuko macho na tuko katika nuru, hiyo siku kwetu sisi haitakuwa kama ya mwizi. Anasema tukeshe na kuwa na kiasi na tujivike imani, upendo na chepeo ya wokovu. Cha mwisho nilichokipenda ni kwamba tufarijiane. Yaani hii siku kwa watu wa ulimwenguni, watu wengi sio siku yao ya faraja, lakini kwetu sisi ni siku ya faraja, maana ndio siku yetu ya kuona wokovu mkuu wa Bwana. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo hii siku kama wewe umeokoka na uko vizuri na Mungu, haiwezi kukujia kama mwizi. Pamoja na kuwa utajua, something will tell you something is gonna happen but you don't know what it is. Lakini I'm sure watu ambao kama Paulo anavyosema, kwa sababu ndio maana tunaambiwa tukeshe na kuwa na kiasi, sababu ukiwa na kiasi hautajua. Sasa siku ya pale tunaona kwenye hiyo nani, Yesu amezungumzia kwamba hizo siku itakuwa kama siku ya Nuhu. Wote tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, tunajua habari ya Nuhu. Sasa hivi tukirudi tukiangalia, je, siku za Nuhu zilikuwaje? Tukienda Mwanzo 6 ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analokusudia moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Amen. Ngoja nihame hapa nilipo, naona kuna mtu kachachama. Samahani.
Pole.
Yeah. Kwa hiyo unaona kwamba kitu kilichokuwepo ni kwamba maovu yalikuwa yameongezeka sana. Kwa hiyo kuongezeka kwa maovu kunaweza na sisi, sio kwamba ni dalili, lakini kinaweza kikawa kinatuonyesha kwamba okay, kama maovu yameongezeka hivi, then something is up, something is gonna happen very soon. We may not know the specific, Mungu ni mwema. We may not know the specific dates, but kuna kitu ambacho kinatokea na ni very soon. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo kwa nini Yesu amezungumzia siku za Nuhu. Alafu ukienda mstari wa 6 na wa 7 wa hiyo hiyo Mwanzo, inasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Kwa hapo napo tunaweza tukapata clue ya kwamba kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, kwamba kila kitu kiliharibiwa, ndivyo itakavyokuwa hukumu kwa wale ambao wamekataa kumwamini Mungu. Hukumu yao haitakuwa hapa, kwa sababu tunajua baada ya unyakuo ndio yanatokea yale mateso yale yaliyowapata watu, dhiki kuu. Kwa hiyo kuna wanyama watakufa, kuna ndege watakufa, kuna nini vitakufa, vipo vitakavyobaki kama ilivyokuwa kwa Nuhu, sio vyote vilibaki, vilikufa. Yaani ndio maana Yesu ametumia mfano, kwa sababu wakati wa Nuhu not everything died, vingine vilipata neema machoni pa Bwana, na ndivyo hivyo hivyo wakati huo, wakati wa dhiki kuu vitu vingi vitakufa, lakini kwa ajili ya uovu wa wanadamu. Lakini kingine ambacho tunaweza tukajifunza kwenye habari ya Nuhu, neno la Mungu linatuambia, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo hata sisi tunajua hiyo siku ya kuja kwa Bwana ni kwa ajili ya kuwaokoa wale ambao wamepata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo wale ambao wameokoka wataokolewa na maangamizo ambayo Mungu ameyatayarisha kwa wale ambao hawakumtii kabisa. Na tukiendelea mstari wa 22 ukienda chini pale inasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawa na vyote alivyoamriwa na Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo pamoja na kuwa Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, lakini kitu kilichomfanya Nuhu akombolewe ni utii. Kwa hata sisi wapendwa, kitakachotufanya tuweze kukombolewa na ghadhabu ya Mungu ambayo tumeiangalia katika wiki iliyopita na wiki ile nyingine, na ghadhabu ile ya mwisho kabisa ambayo hatujaiangalia ya mwisho tunajua ni moto, bado vyote ukiviangalia vinatokana na nini? Na kwamba watu walikuwa si watii, lakini Nuhu aliweza kukomboka kwa sababu alikuwa mtii. Umeona? Na ukiendelea hiyo sura ya 7 inazungumzia Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4 na 5 inasema, kwa maana baada ya siku 7 nitainyesha dunia nzima mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyoamuru. Kwa hiyo kwa watu wasioamini, hiyo siku kwao wengi wataangamia. Amen.
Amen.
Amen. Lakini sisi ambao tunamwamini Bwana, huu ndio wakati wetu wa kuokoka. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukakijifunza kwa Nuhu ni kwamba, kama ndio maana nasema kwamba siku hiyo ya kuja kwa Yesu kwa kutuokoa, kwa kulichukua kanisa, tutakuwa tunajua, kwa sababu Nuhu alikuwa anajua. Nuhu from the beginning alikuwa na communicate na Mungu. Mungu akamwambia mvua itanyesha. Nini kingine unachoweza kujifunza vile vile wakati wa Nuhu, wakati Mungu anamwambia Nuhu, jenga safina, nitanyesha mvua. Kumbuka mvua ilikuwa haijawahi kunyesha toka dunia imeumbwa. Kwa hiyo hata watu walichokuwa wanaambiwa hawajawahi kukiona. Kwa hiyo ikawa sio rahisi ya wao kuamini. Wanasema mvua, what is mvua bwana? Yaani mvua ndio nini? Hatujai afu eti itatufurika dunia nzima, watu wanacheka, wanaona haiwezekani. Lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba kumbe hata huku tunapozungumziwa kuja kunanii kuokolewa, huko Bwana Yesu anazungumzia kwamba atakuja kututwaa, haijawahi kutokea. Ndio maana kuna watu hata sisi saa nyingine tunakaaga mimi na Joy mara nyingi nasema hivi, akija Yesu kututwaa huku wengine watasemaje?
Watakuwaje? Je, tutatwaliwa na mwili huu utaondoka tu au mwili utaonekana kama umekufa? Nobody understands because it has never happened. Ndio maana watu wengine wanaona it's a joke au it's something that will never happen kwa sababu it doesn't make any sense. Lakini Bwana Yesu anasema itakuwa kama siku za Nuhu. Wale pamoja na kuwa hawakuelewa, hawakuamini. It doesn't stop God from doing what he has said he will do. Na vile vile tena kingine unaweza ukaangalia hapo ukajifunza kwamba chochote Mungu alichosema atafanya, Mungu ni mwaminifu kulitimiza neno lake. Aliwaambia nitanyesha mvua, ilichukua zaidi ya miaka 200, sijui hivi ni 200 au ni mia ngapi mpaka mvua iliponyesha, lakini ilikuja kunyesha ni mia ngapi nimeshasahau, lakini ilikuwa ni miaka mingi, haikuwa leo na jana, haikuwa kitu ambacho ni cha saa hiyo hiyo kusema kwamba nitanyesha mvua, yes, Mungu anyeshe. Ni kama sasa hivi ambavyo watu wengi wanasema Bwana nani Yesu mwenyewe amesema anarudi toka sijui mwaka gani, wamesema wakati wa Paulo, mbona hajarudi? Kwa hiyo watu wanaiona ile kama ni uongo kwa sababu imeanza kusemwa toka zamani. That is not nani sababu ya wewe kusema kwamba haitatokea kwa vile imesemwa siku nyingi. Bado Mungu ni mwaminifu kuliangalia neno lake na kulitimiza. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa kwa sababu hapa kuna kitu kingine tena ameandika kwenye mstari wa 39, amesema hivi, anasema kwa kwanza mstari wa 38 anasema kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ilivyoingia Nuhu akaingia katika safina. Umeona? Kwa hiyo ina maana ilikuwa tu ni siku za kawaida, yani hapakuwa na dalili yoyote kama sasa hivi useme labda mawingu yameshaanza kujitengeneza, mvua inakuja.
And msichana very strong.
No. Eh? Sorry, Joy ulikuwa unasema nini?
No, it's okay.
Endelea. Nafikiri tuka bahati mbaya. Naomba tujimute tafadhali.
Okay, sorry, nifikia sisikiki. Yeah. Kwa hiyo nasema kwamba unakuta kwamba hapakuwa na dalili, watu walikuwa wanaendelea na maisha yao, wanaoa, wanakuolewa, yani shughuli zao za kawaida, kama ambavyo sasa hivi tunafanya mambo yetu, tuna mipango yetu ya kesho, mipango yetu ya miaka 5, kuna wengine wana miaka 10, wana miaka 20. All those things, sio kwamba ndio hiyo siku haitakuwepo nani. Na nini kingine anasema hawa watu wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Umeona? Kwa hiyo watu wa ulimwengu hawatatambua what is going to happen, wataona tu ni maisha yanaendelea kama kawaida. Amen. Amen. Sister Pamela, naomba tu usome mstari wa 40 mpaka mwisho sasa. Thank you.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Watu wawili watakuwa shambani, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Basi kesheni, kwa sababu hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua ni wakati gani wa usiku ambao mwizi atakuja, angekesha na hangekubali nyumba yake kuvunjwa. Kwa hiyo ninyi pia hamna budi kuwa tayari, kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja saa msiyotazamia. Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa? Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambia, atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote. Lakini huyo mtumishi ni mwovu, naye lakini kama mtumishi huyo ni mwovu, naye akasema moyoni mwake, bwana wangu atakawia muda mrefu, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake na kula na kunywa pamoja na walevi, basi bwana wa mtumishi huyo atakapokuja siku iliyo isiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande vipande na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki, mahali ambako kutakuwa ni kulia na kusaga meno. Amen.
Amen, amen. Thank you my sister. Jamani, karibuni kuchangia.
Karibuni, karibuni, naangalia mikono hapa. Na kumbuka tu tulipokuwa tunafanya Bible review kuna kitu alisema. Yaani hapa naongea nikiendelea kwenye hapa time nioshe. Na Rebecca alituambia kuhusu kwamba hakuna mtu anayejua kuhusu saa wala wakati. Akawa anasema mila na desturi za Wayahudi Ni kwamba mtu anapoamua kwamba anaoa, anaenda kutoa zawadi kwa bibi harusi. Baada ya kwenda kutoa zawadi kwa bibi harusi, anapewa eneo na baba yake kwenda kujenga nyumba. Kwa hivyo anajenga nyumba, baba yake atakaporidhika kwamba nyumba imekaa vizuri, iko sawa kwa ajili ya mke, ndio mke anaambiwa sasa, yaani baba anaitisha harusi, bwana harusi anaenda kumchukua bibi harusi. Kwa hivyo ndio sawa sawa kwamba hata bwana harusi mwenyewe huwa hajui wakati. Ndio hiyo reference ambayo tuliosoma hapo juu, alikuwa anasema kwamba hata Yesu hajui, lakini baba ndio anayejua. Kwa hivyo kila kitu kinapokamilika ndio anamwambia sasa kalete mke. Kwa hivyo bibi harusi anapaswa kuwa standby wakati wowote. Ndivyo ambavyo na sisi pia tunapaswa kuwa standby. Karibu dada Victoria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ninaangalia watumishi wawili hapo kwenye mstari wa 45 na kuendelea, mtumishi mwaminifu na mtumishi mwovu. Lakini nina mambo mawili ya kuongelea kuhusu mtumishi mwaminifu, kama Prof alivyoongelea hapo na Sister Razia ameongelea jinsi tunavyomsubiri Yesu kuja, yani he is our master, tunamsubiri kuja, na hawa ni watumishi wawili. Sisi ni watumishi wa aina gani? Lakini ninaangalia pia huyu mtumishi mwaminifu alijua kitu ambacho nimeona, yani alielewa, he knew, like he understood his place, kwamba unajua wewe ni mtumishi, yule unayemsubiri he is your master. Yani alijiweka katika kwenye position yake kwa kujua kwamba mimi ni jinsi tunavyomsubiria Yesu, sisi tuna behave vipi, si ndio? Tunamrepresent Yesu vipi while we are waiting, si ndio? Kwa kujua kwamba he's our master, what do we do while he's away, wakati tunasubiria. Umeona? Lakini kuna watumishi, kuna waandishi wa Biblia ambao wameandika vitu vizuri. Ninamwangalia Paul katika Romans 1:17 ameandika jinsi alivyokuwa the servant of Jesus Christ, alikuwa the bond servant of Jesus Christ. Na Peter pia naye aliandika katika Peter 1. Jude naye alikuwa. Lakini kitu kingine ambacho nimehusisha hii pia kwa kuwa servant of Christ ni jinsi gani una behave, ni jinsi gani unajiweka position yako. Nilimsikiliza Mwalimu wa Kasege akifundisha wakati anafundisha hii semina yake iliyopita, alitoa mfano ambao ulinifurahisha, ambao ningependa kuutoa hapa, yani kulinganisha na hii. Anasema siku za nyuma wakati anajifunza utumishi alikuwa anaota kila mara ndoto inamwijia, yuko gerezani amefungwa, yuko gerezani amefungwa, yuko gerezani. Lakini katika hali ya kawaida, katika hali ya mwanadamu unafikiria kwamba oh my God, labda kuna kitu kitanipata ambacho ni kibaya, labda nitafungwa kiukweli, si ndio? Eh? Akaenda siku moja kumwombea mama mmoja. Wakati anamwombea huyo mama mtu mzima, huyo mama kitu cha kwanza alimwambiaje? Mwalimu, mimi nimeota huko gerezani. Unaona, anasema haikunishtua kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeota before, lakini nikaingia kwenye maombi. Anasema kila nikiomba, kila nikiomba, ninaomba usiku na mchana, naomba usiku, kila nikiomba, yani ninaletewa Galatians, yani asome ile Wagalatia yote. Anasema kila siku nilikuwa naisoma mwanzo mpaka mwisho, mwanzo, kila nikiomba kwamba hiki kitu kina maana gani, analetewa hiyo Galatians. Baadaye alikuja kupata revelation kwamba yeye hiyo kitu ilikuwa sio kwamba physical atafungwa, ilikuwa ni kwamba Mungu anamuonyesha utumishi atakaokuja kuupata mbele ya safari yake. Bwana Yesu awabariki. Ngoja niache na wengine waendelee.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amina, ubarikiwe sana. Haya jamani, karibuni wengine ambao mnaotaka kuchangia. Karibuni wengine ambao mnaotaka kuchangia, unaweza tu ukaongea na tutanyamaza ili muongee. Ingia tu, ongea tu moja kwa moja. Sababu saa zingine kubonyeza na hichi cha kunyosha mkono nacho huwa kinaleta changamoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni jamani.
Mi nataka kuongezea tu kidogo hapo kwa Victoria kuhusiana na yule the faithful servant. Tunaona kabisa kwamba alikuwa anafanya something. Anafanya nini? He gives food in due season. Na give food tunaona hapa ukiangalia katika simple understanding, yani anatoa kama neno, ana feed. While he was waiting, he was doing something, he was feeding. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kwamba unapopewa nafasi yoyote kama mwanadamu, kama sisi as Christians, what are you doing with what God has given you while you are waiting? Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu ukiwa pia na afu naifikiria pia kwa upande mwingine, kwa nini Bwana Mungu, hilo ni swala difficult, lakini kwa nini hakusema siku na saa anayokuja? Nilikuwa naifikiria kwa upande mwingine, angetuambia tu kwamba I'm coming today au tomorrow au nakuja next year, watu si wangeacha hata kuokoka mpaka next year. Nikiwa naifikiria tu as a simple person kwamba ameiacha wazi ili to prepare for his coming. Ndio maana anatupa nafasi kama watumishi wake tunafanya nini? That's all I wanted to contribute. Thank you.
Amen.
Amen. Dada Kanana ubarikiwe. He, mwingine? Mwingine? Okay, na mimi nichangie.
Bwana Yesu. Okay.
Amina, karibu.
Nilitaka kuongea kitu pia hapa alipokuwa anaongea Sister Kanana pia cha kuongezea kuhusu hiyo faithful servant, kwamba pia alielewa, he understood that he was most, unajua ile kuwa obedient, when we are obedient, kwamba umeachiwa either, nawaambiaga watoto wangu, unajua nikiwaacha nikawaambia kwamba mfanye kazi fulani, hata nisipokuwepo, anayewaangalia ni Mungu. Kuna CCTV kamera ambayo inatoka huko mbinguni inawaangalia nyie, nikija mtanidanganya tumefanya hivi tumefanya hivi, lakini Mungu anawaangalia. Na yeye huyu mtu pia alikuwa anaelewa, si ndio? Alikuwa obedient na anaelewa anachotakiwa kufanya, kwamba ukiwa obedient pia huwa kuna reward. Ni kitu kingine pia ambacho alielewa kwamba he was faithful na alijua kwamba ile reward inatoka mbinguni kwa master wake, si ndio? Tukisoma Revelation 22:12 inatueleza jinsi tutakavyokuwa rewarded, jinsi matendo yetu tunayoyafanya, si ndio, tutakavyokuwa rewarded na Mungu. Pia na Matthew 5:11 inaongelea hiyo jinsi ya reward. Lakini kitu kingine Matthew 6:6 inaongelea kuhusu prayer pia. Unavyo pray huwa tunaomba, anasema aombaye ufichoni, si ndio? When you pray in the secret, but God will reward you openly. Amen.
Amen, barikiwe sana. Na mimi kitu kingine ninachojifunza, yani najifunza kwamba tunapaswa kuwa kwa sababu kuna ule Ukristo wa watu wanapokuona na ule Ukristo wa watu wa hapa. Nafikiri hii tulikuwa imeandikwa ili iweze kutusaidia kwamba our Christianity is about when people see and people when don't see, kwa sababu kama ukiwa mwaminifu wakati ambapo watu hawakuoni, hata huku kwingine watu wakikuona itakuwa ni kawaida, kwa sababu wokovu ni lifestyle, sio kwamba saa hizi ni mchana unafanya, saa zingine ni usiku unafanya. Kwa hivyo hapa mimi najifunza kwamba Mungu anataka tuwe waaminifu katika in everything that we do, small or big, kwa sababu pia tutakuwa judged based on chochote ambacho tutakachofanya. Kwa hivyo pia inatusaidia kwa sababu unapojaribu kuwa straight all the time ni kwamba mambo yako yatakuwa sawa, na hivyo anavyosema kwamba wakati anapokuja hakuna mtu atakayejua wakati wala saa. Kwa hivyo huhitaji, yani all the time when you are smart, hata mgeni akija wa maana, ukiambiwa njoo hapa kuna fursa, yani uko standby. Kwa hivyo hii pia nafikiri inatusaidia tuwe maisha yetu yasiwe na sehemu mbili, lakini tuwe straightforward kwamba what people see is what nyumbani kwako ndio ulivyo na duniani ndivyo ulivyo, kwamba huna makandokando. Na kingine pia inanifunza kuwa waaminifu. Mlivyokuwa mnaongelea hapo kuhusu kutenda kazi, najifunza watu wengine hatutaki, tunawaza kwamba hatuna kazi ya kufanya kwa sababu pengine hatujaitwa kuwa watume, hatujaitwa kuwa manabii, hatuna huduma kubwa, kwa sababu when you think about huduma tunafikiria ni hizo huduma kubwa hizo, lakini Mungu katika kila nafasi ametuweka sisi kuwa mawakili. Tunapaswa kutumika kazini kwako, kazi yoyote unayofanya, that is the job ambayo Mungu amekupatia, tukisubiri kuoneshwa hizo kazi kubwa tunazotegemea, lakini in popote, kwa sababu kuna ile verse kwenye Bible inasema whatever your hand finds to do, do it with all your heart. Kwa hivyo Mungu atusaidie katika chochote tunachofanya, tuwe waaminifu, tutende kwa uaminifu, tusijisahau, kwa sababu Bwana atakuja wakati ambapo hatujui, na kwamba kwa sababu Mungu atupa hii responsibility, let's just tuombe neema na tuwe waaminifu, tufanye kwa uaminifu, tusubiri Bwana. Karibu dada Rebecca umalizie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa michango yenu mizuri. Amen. Mi nataka tu nianze pale pale tulipoishia mstari wa 40. Anazungumzia kwamba wakati ule watakuwepo watu wawili ambao wengine watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Patakuwa na wanawake wawili watakuwa Wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kutwaliwa is a personal thing, it's not a corporate, it's not ni kitu ambacho ni cha familia au ni cha ndugu, ni mahusiano ya mtu na Mungu, na haijalishi ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo you can see the difference. Kwa nini mmoja yuko kondeni, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa? Kwa nini wote wako wanasaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa? Ni kwa ajili ya yale mahusiano nayo mtu alionayo na Mungu. Wakati mwingine hata mimi mwenyewe huwa nashangaaga, naweza nikakaa mahali nimekuwa taken away labda na shughuli nayoifanya, nikakaa nakumbuka, nasema yana ya masaa 2 sijamwaza Mungu hata lisali moja, au masaa 3 nimekaa mfululizo, labda nafanya kazi. It's a genuine job, but still mapenzi ya Mungu ni kwamba tunaambiwa tusilale. Kulala kiroho ni kule kutokukumbuka who you are, kukumbuka kwamba you have Christ in you, Christ lives in you, Holy Spirit is within you. Kwa hiyo how do you communicate while unafanya hivyo vitu vingine? How do you depend on God? Na saa nyingine hata ni kudepend tu on God. Naweza kuwa na saga kitu, yani huko katika shughuli yako ya ujenzi wa taifa au ya motherhood au ya kuwa ni mke au kuwa chochote unachokifanya, but your mind is not there, like you're doing it by your strength, by your own ability, you're not depending on God. Kwa hiyo cha muhimu wapendwa, tunaonyeshwa hapa kwamba kwenye chochote tunachokifanya, do it as if you're doing it to the Lord, because you don't know the time or the hour. Na kingine ambacho mimi nimekigundua kwa nini hii siku nayo haikutajwa, apart from all other things my sisters have spoken about, kwa sababu siku ya kutwaliwa au siku ya unyakuo imefanana na siku ya kufa kwa mtu. Kwa hiyo kuna wengi, asilimia kubwa ya watu hawatauona unyakuo wenyewe. Asilimia kubwa, inawezekana hata ikawa ni 90% ya watu ya believers, they will go to heaven through death. Kwa kama ina maana kama alivyosema nani kwamba watu wengine wasingeokoka. Unaokoki kwa sababu unajua Bwana Yesu anakuja, say for example sasa hivi itangazwe na ni kweli, iwe ni kweli, Mungu aseme inakuja tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2030. Kuna watu watasema naisubiri hiyo siku, lakini hajui kesho anakufa. So we need to be ready because it's either unyakuo au death. Whichever it is, we will meet the King. Well, we need to be ready. Amen. Alafu kuna kingine hapa ambacho nimekiona kwambia kwamba kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua. Sisi ndio wenye nyumba. Anakutolea mfano, kama mwenye nyumba yoyote angejua mwizi anakuja, angelikesha. Mtu yoyote ambaye anajua leo mwizi au hata ukapewa ukaambiwa, bwana namfahamu fulani fulani amesema anakuja kuvunja nyumbani kwako usiku huo, usiku hamwezi mkalala wote, mtanyanyuka, hata bunduki za kunani mtaenda kutafuta. Lakini Bwana Yesu anasema hivi, nyumba isingevunjwa. Kwa hiyo na nyinyi kwa sababu hamjui hivyo, kwa hiyo msidhani, msiwe kama wajinga, na nyinyi mkawa mmelala fufufu. Nyinyi bado mnaye Roho Mtakatifu wa kuwaamsha. Amen. Sasa habari hizi za mtumwa mwaminifu. Mtumwa mwaminifu nimeipenda kwa sababu imezungumzia hivi, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Kwa hiyo uaminifu kwa Mungu peke yake hautoshi, tunatakiwa tuwe na akili ya kiroho, tuwe na maarifa ya kiroho, ndiyo yatakayotuokoa. Waliokuwepo kwenye maombi siku ya Alhamisi, mnakumbuka mtumishi Samu alikuwa amezungumzia swala la kuijua Biblia, kulijua neno la Mungu. That is where maarifa yetu na akili yetu inapopatikana. Kwa hiyo lazima tuwe waaminifu, lakini vile vile tuwe na akili. Kwa hiyo anasema Mungu alivyomweka kwenye vitu vya kuangalia. Kila mtu, kila mmoja wetu umewekwa na vitu Mungu amekupa uweze kuviangalia. Hata uhai wako ulionao ni kitu Mungu amekupa uangalie. Kwa hiyo unapoishi, kuna mtu aliwahi kuzungumza, aliwahi kumsikia akasema sometimes we live careless life. Ni kama hawa watu tuseme ambao wako bado duniani. Unamkuta mtu, kuna wakati nilikuwa nimelazwa hospitali, nililazwa na dada mmoja nadhani sasa hivi atakuwa amepass away, lakini nilivyolazwa na yule dada alikuwa ni drug addict. Addiction, figo zake zimekufa, na kwa sababu figo zimekufa Kwa sababu alikuwa ni drug addict, hawezi kufanyiwa dialysis kwa njia ya kama anayofanyiwa mimi, njia yake ni tofauti. Lakini hata ule waya aliowekewa wa kumsaidia apone, yeye anautumia kuingiza. Kwa hiyo anapata infection, permanent infection. Yani wamejaribu dawa zote mpaka wameshindwa, mpaka wakamwambia tunautoa huu and you are going to die because we're not gonna put it. So, wameshaweka karibu 4. Kwa hiyo alikuwa wamemtoa, ni kwamba anaenda kufa within a week, and she didn't care. Ukiwa mgonjwa wa figo huruhusiwi kunywa drinks. She is not caring anymore. Anakunywa Coca-Cola sijui hata 10 kwa siku. Na ukiwa mgonjwa wa figo hutakiwi kabisa kunywa Coca-Cola, unatakiwa unywe once in a while, yani labda mara moja katika miezi 4 au 5. But yeye alikuwa anakunywa hata 6 kwa siku. Kwa sababu gani? Amefika sehemu ambayo she doesn't care anymore. Kwa hiyo sasa hapa unaona hiyo. Kwa hiyo ina maana sisi ambao tumeokoka, hata ule uhai Mungu aliokupa kuishi a careful life, take care of yourself, take care of ule uhai na uzima, utunze, cherish uhai Mungu aliokupa. Unautunza vipi? Unautunza vipi wokovu Mungu aliokupa, aliotoa uhai wake kwa ajili ya huo wokovu? Huwezi ukaishi tena careless life, unafanya tu dhambi kwa namna yote ukijua ninatubu kesho. There are so many things ambazo Mungu ametupa. Kwa hiyo apart from these talents ambazo mara nyingi tukizungumzia talent God gave us nini, tunazungumzia talent sana, lakini hata huo wokovu, kuna mstari Paul anaandika anasema, tutaponaje sisi tusipoujali wokovu huu? Utaponaje usipoujali wokovu? All these things need to be taken care of. Kwa anasema bwana wake akamweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake, lakini huyo mtumwa mpaka huyu ambaye ni mwema, yeye alifanya kwa uaminifu vile ambavyo bwana wake alifanya, lakini akasema kuna yule mwingine ambaye akasema moyoni mwake, bwana wangu amekawia. Umeona the difference? The difference ya huyu ni kwamba bwana wangu amekawia. Kwa hiyo kwa vile amekawia, I can do what I want. So he decided, anasema akaanza kuwapiga wajoli wake, kula na kunywa pamoja na walevi. Lakini sasa ukiangalia hii kiundani, unaona kwamba both hawa walikuwa ni two believers ambao wanatuwakilisha mimi na wewe leo, ambao Mungu ametupa kitu, ametupa na purpose ambayo Mungu ameiweka katika maisha yetu. Kuna mwingine anaona ngoja ni mimi sasa hivi nataka kujenga, nataka niwe na hela, nataka nifanye nini. It's not bad, but how do you do it? Are you doing it kwa sababu unamtegemea Mungu, kwa kupitia kwa kumtegemea Mungu, au unafanya kwa ndio hivyo kama huyo kupiga, yani unadhulumu, unafanya nini, unafanya nini, unajua Bwana Yesu mwenyewe bado ataaje. Lakini anasema Bwana atakapokuja, muda asiojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu moja na wanafiki. Wanafiki ni wale watu ambao kabisa walikuwa believers. Kwa hiyo yeye pamoja na kuwa alikuwa anamjua Mungu, anaweza kuwa ni mtu ambaye alikuwa anakuja kanisani, anaweza kuwa ni mtu ambaye hata anahubiri, anaweza kuwa ni nani, lakini maisha yake personal life alikuwa ameacha njia, anafanya anavyotaka yeye, hafanyi vile vya Bwana. Na ndio maana mimi siku zote nasema kipimo sio cha wanadamu, kipimo ni cha Mungu. Haijalishi mtu unamuona kwa macho anafanya nini, lakini kama sio kitu alichotumwa na Mungu, atakuja kujibu kwa Mungu wake. Kwa hiyo kila mtu ajipeleleze na kujiangalia, je, mimi ninavyovifanya ndivyo vile Mungu anavyo expect from me, au mimi mwenyewe nimeamua kufanya mambo yangu mwenyewe? Na hiyo sio mbaya zaidi ya kwamba kwa vile Bwana haji unaamua kufanya vingine. Kingine ambacho ni cha mwisho ambacho naenda kukizungumzia, dada Razia alikidania hapo, alikinani, naomba tusome. Pamela, naomba unisaidie kusoma Yohana 14 please. Yohana 14 mstari wa, ngoja niangalie. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 14 please. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
14, okay, nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akawaambia, "Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Amen.
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Naenda kuwaandalia makao, nami nikienda na kuwaandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Ninyi mnajua njia ya kufika ninakokwenda." Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui unakokwenda, tutajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu. Kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba pia. Tangu sasa mnamjua Baba yangu, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba yako, yatosha. Yesu akamjibu, Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote, hata usinijue? Mtu yoyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa wawezaje kusema tuoneshe Baba? Je, huamini ya kuwa mimi niko ndani ya Baba, naye Baba yuko ndani yangu? Maneno ninayomwambia siyasemi, maneno ninayowaambia siyasemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba akaaye ndani yangu ndiyo atendaye hizi kazi. Nisadiki mimi kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, la sivyo niaminini kwa sababu ya zile kazi nizitendazo. Amini, amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba akapate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Amen.
Amen. Asante sana my sister, asante.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaona hapa Bwana Yesu mwenyewe anatuambia kwamba yeye anatangulia, anaenda kutayarisha makao na atakuja. Na hapa alikuwa anazungumza tena na wanafunzi wake. Kwa hiyo hii ni habari ya kanisa, na iliambia kanisa kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mimi ninaenda tu kuandalia makao, nitarudi. Hapo ndo pana bring out kwa nini ilikuwa hivyo. Dada Razia alianza kuelezea, lakini ukiisoma hii chapter 14 ya Yohana inaelezea vizuri sana, ukienda hata mpaka huko chini. Kwa hiyo kwenye harusi ya Kiyahudi, bwana harusi, bibi harusi anachaguliwa na bibi harusi, ambayo is the same thing. Ukienda kusoma hiyo Yohana 15, Bwana Yesu anasema mimi sikuwachagua nyinyi bali Baba aliwachagua. Kwa hiyo ni the same way ambavyo harusi ya Kiyahudi ilikuwa wakati wa Yesu, kwamba baba wa mtoto wa kiume ndo anachagua bibi harusi, alafu anachagua siku, anamwambia yule mtoto wa kiume sasa nenda, ni kama ni proposal, nenda ukapropose kwa yule msichana. Kwa hiyo bwana harusi atatoka kwenda kupropose. Akifika kule kwa bibi harusi, lazima amwachie zawadi ya kumfanya nini yule bibi harusi ili asije akachumbiwa tena wakawa propose na watu wengine, kwa sababu atajuaje sasa? Na yeye ni msichana mdogo, ni msichana bikira, ni msichana mrembo. Kuna watu wengi wanaweza kuja wakapropose akimwacha hivi hivi. Kwa hiyo bwana harusi anamwachia zawadi, alafu anaondoka kwenda kutayarisha makao, kwa sababu unakumbuka hata ukisoma kitabu cha Kutoka, wakati wana wa Israeli wanatoka kutoka katika nchi ya Egypt, wakati walipofika mahali Mungu anamwambia Musa, alimwambia wakifika katika ile nchi, nchi itagawiwa, na nadhani alikuja kugawa ni Joshua. Katika kitabu cha Joshua, Joshua ndo ambaye alikuja kugawa nchi. Ilikuwa anagaiwa familia, anagaiwa mwanaume, baba ndio anapewa ardhi, alafu watoto wanarithi kutoka kwa baba yao. Kwa hiyo wazazi ndio walikuwa na ardhi. Kwa hiyo yule baba mwenye mtoto wa kiume ambaye ameenda kuoa, mtoto wake anaporudi, baba yake anampa ardhi, anamkatia ardhi katika ile ardhi aliyokuwa nayo kubwa, anamwambia ukajenge hapo nyumba kwa ajili yako na bibi harusi. Kwa hiyo yule kijana anajenga. Wakati anajenga, baba kazi yake ni ku inspect kwa kazi. Ikifikia standard ambayo baba anafurahia kwamba bibi harusi anaweza kuja, anamwambia kijana wangu, umefanya kazi nzuri, sasa you can go ukamlete mke wako. Wakati huo wote mwanamke, kumbuka hakuna mawasiliano kama sasa hivi kwamba text, tuko WhatsApp, tuko wapi, hamna. Kwa hiyo yule mwanamke kule amebakia na ile zawadi yake, yeye anatakiwa awe tayari wakati wote, akisikia chereko chereko huko awe tayari kumlaki bwana harusi. Sasa ndio bwana harusi anaenda sasa kuja kumchukua kwa bibi harusi kuja kumchukua. Sasa anapofika ndio wale bibi harusi ambao ni viranga wao, nilienda kumsalimia shangazi, kahama na mji, ndio bwana harusi amekuja, ndio imetoka hiyo. Wataolewa wengine, utaachwa. Sasa wale ambao hawana viranga, ambao kweli wako faithful, walikuwa wanamsubiri bwana harusi, ndio siku yake ya harusi. Kwa hiyo atasikia sherehe kutoka huko, ambacho ni the same thing, ukiangalia ndio the same story kwetu sisi kanisa. Bwana Yesu alikuja, ametumwa na baba yake kuja kutuchagua, Amekuja wakati anaondoka akasema nawaachieni Roho Mtakatifu ili awasaidie. Na ukiangalia kitabu cha Waefeso anazungumzia kwamba Roho Mtakatifu ndio muhuri unaotuonyesha kwamba sisi we belong to Christ. Ndio hiyo zawadi inayoonyesha kwamba mimi nimechumbiwa, sitakiwi kuchumbiwa na mtu mwingine. Na Bwana Yesu anavyokuja, hata yeye mwenyewe anasema nakuja kumchukua bibi harusi, atatumwa na babake. Amesema sijui saa wala wakati, kama huyo bwana harusi wa Kiyahudi ambaye hajui saa wala wakati, anasubiri baba yake atakapokuwa nani, atakapomwambia you are ready now to go, I am satisfied with the work you have done. Kwa na Bwana Yesu ni hivyo hivyo. Na hapo tumesoma katika Yohana amesema naenda kuwatayarishia makao. Kwa hiyo wakati Bwana Yesu anatayarisha makao, sisi bibi harusi tunatakiwa tujifanye nini? Tuwe na adabu. Na kama zamani tunajua walikuwa wanaolewa ni mabikira, walikuwa wametulia, hawana tena relationships na watu wengine. Na sisi ni hivyo hivyo kama kanisa. Ndio maana tunaambiwa kwamba tusiufanye ulimwengu kuwa rafiki yetu. Unasema be ye not conformed to the world. Kwa sababu when we are conformed to the world, tuna maana tunambetray bwana harusi ambaye anakuja kutuchukua. Anataka akija kutuchukua, aje atuchukue, ametukuta safi, hatuna mawaa. Neno la Mungu linatuambia, kwa sababu kinyonge hakitaingia mbinguni. Na bibi harusi lazima awe na vazi lake safi jeupe, halijachafuliwa. Pakiwa na doa la aina yoyote huwezi kwenda. Kwa hiyo that is the story and it is the true story and that will happen, kwa sababu tunajua na tulisoma last week ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atakaa na sisi, atakaa na kanisa, lakini bwana harusi atakapokuja, Roho Mtakatifu anaondoka na nani? Na tuliona kule tulivyosoma katika wiki mbili zilizopita kwamba Yesu akija kulinyakua taifa nani kanisa, hapatakuwa na Roho Mtakatifu duniani, abaki na nani sasa? Bibi harusi kaondoka. Kwa hiyo that is the story. Now tunaweza tukasema okay, kanisa sasa turudi kinyume nyume kama tulivyoangalia katika wiki zilizopita kwamba sasa hapa ndio Yesu amekuja kutuchukua, tumeenda zetu mbinguni. Duniani tunajua ndio dhiki kuu itakapoanza, lakini kule mbinguni patakuwa na karamu ya miaka 7, karamu ya mwanakondoo ambayo walioalikwa tu ndio watakuwepo. Huo ndio wakati wa kunywa, na Bwana Yesu mwenyewe alisema wakati anaondoka, tutaenda kuangalia nadhani tukifika mwisho wa Mathayo, alisema kwamba wakati anakunywa nani wine mara ya mwisho, kwenye nani Last Supper, akasema hii ndio mara yangu ya mwisho kunywa huu mzeituni mpaka nitakapokutana na bibi harusi. Kwa hata Bwana Yesu katika hii miaka yote ambayo anatusubiri, hajanywa wine, anatusubiri twende tukanywe naye katika karamu ya mwanakondoo. Kwa hiyo tutakuwa kule kwenye karamu ya mwanakondoo, watu watapata zawadi zao kwa utumishi wao mwaminifu. Tumeona hapo utumishi, Bwana Yesu anazungumzia yule ambaye atakuwa mwaminifu atawekwa juu. Tunakumbuka ambao tulisoma kitabu cha Ufunuo, kwa sababu tunajua kule watakaa miaka 7 ambayo ndio miaka 7 ya dhiki kuu. Lakini wakati dhiki kuu itakapoisha, Bwana Yesu atakaporudi, anarudi na jeshi na wale watu ambao walienda nao mbinguni ambao ni sisi, ndio kanisa. Tunarudi duniani, tunakuja kutawala kwa miaka 1000 pamoja na Yesu. Kwa utawala, ile serikali ya Yesu hapa duniani, ndio kila mtu atatawala kutokana na uaminifu wa ndani yake, wa kazi yake, haitokani na how many. Kwa hiyo usije ukamwona mtu ambaye labda anahubiri, watu wanaokoka labda maelfu, ukasema huyu ndio atakuwa hivi. Yawezekana ni kweli kama ni yeye ni mtii na ana akili, kwa sababu utii katika kazi ya Mungu unategemeana na wito wako. Kuna mtu ameitwa ili aweze kuleta watu milioni 3 kwa Yesu, alafu analeta milioni 1. Huyo ni mwaminifu? Sio mwaminifu. Kuna mtu kaitwa alete watu 5, kaleta 7. Utamkompea huyo wa milioni 3 aliyeleta milioni 1 na aliyekuwa na 5 akaleta 7. Hiyo ndo kipimo cha Mungu. Anaangalia kile ambacho amekupa, na Mungu sio mdhalimu kukupa kitu ambacho ukiwezi. Anajua kabisa kwa mahali nilipomweka Rebeka, kwa kazi niliyompa, this is what she needs to do, na kwa ability alionayo na kwa situation na circumstance ana kiwango chake. Kwa hiyo kiwango kinachotakiwa tukifuate wapenda ni kiwango cha Mungu. Tunaweza tusikijue, lakini let's not be discouraged by whatever God has given us, because whatever God has given you, out of it unatakiwa uaminifu na kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Hiyo ndio more important. Kwa hiyo tutakaporudi miaka 1000, Kuna watu watakuwa wakuu wa mikoa, kuna watu watakuwa wakuu wa wilaya, wengine wakuu wa mitaa, wengine wanaweza wasiwe hawana ukuu wowote kwa sababu hawakuwa waaminifu katika kazi waliopewa. Kwa sababu kuna mahali, kuna mifano mingine katika vitabu hivi vya gospel, Bwana Yesu akasema kwamba kuna wafanyakazi wengine hawakuwa waaminifu katika kile walichopewa, kwa hiyo hawezi kupewa kikubwa, kwa sababu anasema kwamba kama kidogo nilichokupa umeshindwa kuwa mwaminifu, utawezaje kuwa kikubwa atakachokupa? Kwa hiyo ndio hapo ambapo tunazungumzia kazi zetu zote zitapimwa, nyingine zitaungua na moto, nyingine zitatoka zitang'aa zaidi ya vile zilivyokuwa. Kwa hiyo wapendwa, baada ya hapo, baada ya hiyo miaka 1000 kuisha, mkumbuke katika ile miaka 1000 napo pako a little bit complicated, lakini patakuwa na watu ambao wamezaliwa hapo katika hiyo miaka 1000, hawajawahi kumwona shetani wala kuteswa na shetani. Shetani ataachiliwa tena kwa miaka 7 kwa test. Sisi hiyo itakuwa haituhusu kwa sababu sisi tutakuwa na miili mipya. Shetani hawezi kututest kwa miili mipya, ni kama malaika. Shetani hawezi kumtest malaika, malaika alishapita test wakati walivyokuwa udondoshwa mbinguni. Lakini baada ya hiyo miaka 7 ndio patatokea sasa hukumu ya mwisho ambayo itakuwa sasa Bwana Yesu pale aliposema kwamba patakuwa na kondoo na mbuzi kushoto, nyie kulia, wengine ndio hatima yao. Wale ambao walikuwa wamekufa kuanzia mwanzo wa dunia toka wakati wa Adamu, ambao wamekufa walikuwa hawamjui Mungu, hapo ndio watakapofufuliwa wote, ndio ambapo wote wanaelekea huko kwenye shimo la moto. Mimi nadhani nimemaliza. Kama kuna maswali, ngoja nimrudishie moderator. Mungu awabariki sana.
Mbarikiwe sana sana Prof.
Amina, amina. Jamani, kuna maswali? Tunazingatia muda kwa sababu nafikiri mmeona kwamba mazingira sio rafiki sana kwa leo. Kwa hiyo kama una swali very burning, karibu sana. Sitaki ku preempt. Na Rebecca, ubarikiwe sana. That was extra. Sisters, going once, going twice, going. Karibu dada Joyce.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi somo la leo kwa kweli nimejifunza mengi na kila siku bado ninatafakari kuhusu hii hukumu ya mwisho. Swali langu naomba kuuliza. Najua kwa karne ya sasa hivi kila mtu amelisikia neno la Mungu na akalitambua. Je, kwa wale ambao labda wa karne zilizopita hawakuweza kulisikia hili neno la Mungu na wakatenda mabaya bila kujijua, je, hao pia watahukumiwa?
Dada Rebecca.
Amen. Kila mtu atahukumiwa, na kama tunavyojua, kabla neno la Mungu halijaanza kusambaa kwa chochote, kila mwanadamu amezaliwa na conscience. Kwa hiyo hata au tuseme kina Abeli, kwa nini Abeli mtu nani Kaini alivyomuua ndugu yake, kwa nini alifeel guilty? Kwa sababu he had conscience. Mwanadamu yoyote hata simjua Mungu, hata anayesema mimi siamini kuna Mungu, ana conscience, anajua mema na mabaya. Ndio standard yako itakuwa, kila mtu anakuwa na standard yake pamoja kutokana na nani yake. Na kuna neno nimesoma juzi katika Yohana 15, Bwana Yesu akasema, sikumbuki ni mstari gani, lakini Bwana Yesu alisema hivi, wale Wayahudi waliomkataa watahukumiwa kwa kile walichokisikia. Ngoja ni utafute sasa hivi quickly. Akaambia kwa kile ulichokisikia ndicho hicho ndio kinachohukumiwa. Kwa hiyo kile unachokijua na kile ulichokisikia ndio hiko kinachokuhukumu. Akamwambia ni afadhali wasingenisikia, lakini kwa the day walivyonisikia ndio the day hukumu yao ilipoanza. Ngoja niangalie moja. Anasema hivi kuanzia mstari wa 20, anasema likumbukeni lile neno ni mstari nani Yohana 15 anasema likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingetenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati ya kuwa walinichukia bure. Kwa hiyo ina maana kila mtu atahukumiwa kwa kile ambacho amekisikia na kile ambacho anakijua.
Okay, asante sana kwa jibu hilo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kutakuwa hakuna mtu ana excuse. Mungu nifu kama alivyosema Rebecca, kila mtu atakuwa judge. Mungu mwenyewe ameweka hizo standards, iko very fair. Karibu Dada Victoria. Dada Victoria, karibu.
Sawa moderator, nimekumbuka kitu kimoja Prof, eh? Mwanangu aliniuliza swali kuhusu hii unyakuo, akasema kwani Yesu watu wanavyokufa before unyakuo sasa hivi, kama mtu ameokoka na anampenda Yesu, ukifa sasa hivi before Yesu arudi, your soul goes to heaven, si ndio? Eh? Lakini tunasoma kwamba Yesu akija, ile trumpet ikisound, atawachukua wale ambao walikufa katika yani waliokufa katika Bwana, si ndio?
Kufa katika Bwana.
Eh? Sasa ananiuliza swali kila siku ananiuliza, sasa atawachukuaje hiyo? Kwa sababu the first time walivyokufa si walishaenda, their souls they are in heaven. So when the trumpet sound, inakuwaje tena anawachukua wakati walishaenda huko? Ndio hicho kitu.
Ndio maana ile inaitwa resurrection. They are resurrected now, kwa sababu sasa hivi ni roho, lakini wakati ule miili yao inaungana na roho zao. Umeona? Kwa hiyo ni miili ile itatoka makaburini kuungana na soul zao.
Okay.
Na wakifika mbinguni sasa wanapokea miili mipya. Ni sawasawa na sisi ambao tuko hapa, ambao tutakuwa hai na miili, tunaondoka na miili, na wale wanaondoka na ile miili waliokufa nayo inafufuliwa, alafu wote tunaenda kupokea miili mipya.
Tuna miili ya okay. Shakwela. Barikiwe.
Amen.
Did you hear?
Amina.
Mimi nilikuwa tu nataka kuongezea, sorry.
Basi
Nilikuwa nataka kuongezea Rebecca aliyosema kwamba kila mtu ana conscience ya Mungu. Ukiangalia yule thief on the cross ambaye aliyesema Yesu alimwambia kwamba today will be with him in paradise. Unakumbuka yule aliyekiri kumjua Yesu. Lakini yule at that time alikuwa hajahubiriwa, but you see at that time akawa ana revelation ya kwamba who Jesus was. Umeona? Kwa hiyo nikiangalia kama Rebecca anavyosema kwamba kila mtu ana conscience, Mungu amempa conscience ya kuelewa yeye ni nani. Nilikuwa tu nataka kuongezea hicho kipoint. That's all. Thank you.
Hata watoto, ukiangalia watoto, mimi kajukuu kangu kale kana miaka 2 tu, lakini kanajua kabisa hapa nimekosa na kuna kitu sasa hivi kama hivi kakitaka kufanya kitu kingine anaenda anajificha. Umeona eh? Kwa nini anajificha? Mtoto wa miaka 2 anajua it's wrong, na ndio maana hata Yesu anakuambia kwamba ndio maana watu wengine hawataki kusikia nani, kwa sababu ile nuru ile na ndio maana vitu vingi vinafanyiwa gizani, vitu vyote vya uovu. Hata wale ambao tuseme labda ni mababu, unasema wasikii Injili, lakini alikuwa mchawi. Uchawi unaofanya mchana, unaruka na unga wa mchana, mbona waruki na ungo mchana tukawaona wote tukasema huyu anaruka na ungo? Wewe unaambiwa tu, mimi sijawahi kuona mtu anayeruka na ungo, lakini najua kwa sababu najua wachawi wapo, lakini unajua kabisa kweli kama walikuwa wanaona hicho kitu ni right, mbona ndege zinaruka mchana tunaziona, na wenyewe wasiruke mchana na nyungo zao tukawaona? Kwa sababu wanajua it is wrong.
Okay. Na mimi nataka kuongeza kitu kimoja kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu Rebecca kuhusiana na alivyozungumza huyu aliyetoka sasa hivi mtumishi, ya kwamba kila mmoja anatambua. Ukiangalia lile Kumbukumbu la Torati, maandiko matakatifu yanasema ile sura ya 23 na mstari wa 14 ya kwamba kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kituo Kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Ina maana Mungu ana kawaida ya kuwatembelea watu hata wale ambao hawajasikia habari njema za ufalme wa Mungu akahubiriwa, kama vile Paulo yeye alikutana naye uso kwa uso. Wapo wengine Mungu, Yesu anakutana nao uso kwa uso, na hii haijaanza tu, imeanza tangu zamani, kipindi cha Musa, kwamba Mungu huwa anawatembelea watu wengine, anakutana nao kwenye maono.
Mm.
Ndio maana mtu anaweza akaamka akasema, yani Mungu amenisemesha ya kwamba natakiwa kubadilika, natakiwa kuacha hiki. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo alikufa pale msalabani ili kila mmoja aweze kuokolewa, asiwepo mtu yeyote wa kupotea. Ina maana wazo kuu ni kwamba kila mmoja ataisikia Injili kwa namna yake, wengine uso kwa uso na Mungu. Mimi la kwangu ni hilo.
Amen.
Yeah.
Amen.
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 Amina, amina. Kwa hivyo jamani, naomba dada Rebeka, tunashukuru sana kwa session ya leo,
Amen. Amen.
kwa nzuri sana, tumejifunza, na Yesu akubariki, aendelee kukulinda.
Amen. Amen.